Hello guys, hello everyone. Hope you are fine, hope you are good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch. And if you know that this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing. Ndio tusonge na tuendanishe pamoja, usiachwe nyuma. And so guys, Mfalme is back. Na venye Mfalme amerudi, Mfalme is so powerful right now, sababu amerudi na nguvu zingine mpya. Na the happiness I have first ni sababu nimejua wameokoa Freddy, sababu kulikuwa kunasemekana that Freddy ameua Mfalme, na ni kama Mfalme he means a lot to this group, sababu wamefuatilia sana Mfalme, hata hawakuwa wanafuatilia wale vijana wengine. And so kumbe the bullet yenye Freddy alitumia ilikuwa a rubber bullet, haikuwa live bullet. So Mfalme hakukufa, ni venye tu alikuwa injured but akatibiwa na akarudi normal. But sahii kulingana na venye amerudi, amerudi akiwa na nguvu mpya. So yenye sijui kama wataachilia Freddy huru, sababu it was filed a case na Freddy ikakuwa inamtia uoga sana. Freddy that why hatumuoni kwa Senior Dave sababu ya hiyo mambo yao magaidi. And so guys, mimi chenye saizi nimeanza kuhurumia ni Senior Dave. Sababu guys, nikiangalia Senior Dave saizi sasa magaidi wamekuwa wengi. Angalia Mfalme amerudi na amerudi with another partner mwenye amesema anakuja kumaliza. Kuko na Bravo mwenye pia ana threat Senior Dave. Kuko na Charles mwenye pia ako kwa Senior Dave ana threat Senior Dave. To make the matter worse, Otis alijiongeza pale. So Senior Dave ako surrounded na maadui wengi sana. Look at OCS, look at Kibet. Na wote hakuna mtu ako na ile we talk you finish about this, tuongee uache kutufuatilia. Wote wanakuja wakihapa that tunakuja kukumaliza. Wote wanakuja na maumbaya. So Senior Dave for now ako surrounded na a lot of enemies. Look at Chambe alienda. Sasa ile yenye tunauliza Senior Dave ataanza wapi? Senior Dave was to go to Zanzibar to finish ile, ni lazima ile root, ile mizizi ndio imebeba hawa watu wote. So kuna ile mti yenye hizi branch zinachibuka, na ni lazima ile mti ing'olewe, na isipong'olewa hawa watu hawaishi. Wataishi kusumbua Senior. Na hata guys, tukisema ati Senior Dave aende off camera, mi naona it good Senior Dave akikuwa kwa kamera. Ni vizuri akikuwa kwa kamera. Chenye anafaa kufanya ni ati afai kukuwa ana post everything. Wakidiscuss kitu na maofficers afai kupost. Acha tu apost life yake na venye kunaendelea. Apost hizi mavideo za hawa watu tujue kunaendelea aje. Sababu the moment Senior Dave atakuwa behind the camera, tutakuwa na ile huzuni ya kujiuliza Senior Dave alienda wapi. Pia atakuwa amepea roho zetu shida. So it better akiwa pale, tunamuona akiwa hai na tunajua ni nini kinaendelea, ndio tunaweza kumuombea. So tuache kuinsist that Senior Dave should go behind the camera, Senior Dave should go off the camera. Hapana, mi sioni hiyo ikiwa na maana. In fact inatatiza. So hapa ni Mungu, hii vita Senior Dave hawezi weza peke yake. And what I believe is that venye tu wamekuwa wengi, pia Mungu atainua watu wengine wake ambao wataweza kupigania Senior Dave. So Mungu hawezi achilia tu Senior Dave peke yake. Kutaibuka watu wengine wapya wako na roho safi wenye watakuja kupigania Senior Dave. So worry not.
Chenye tu tunafaa kufanya, let us keep praying, guys. Let us keep praying for Senior and the team. Tuombe sana. And Elvis pia unafaa ukuwe makini sana, sababu mimi chenye niko sure nacho, Bravo is coming back there again. Na Bravo akikuja, asipopata Senior Dave, atabeba mwenye atakuwa. So Elvis, kuwa makini sana na chenye unafanya. Kuwa makini sana, mjifiche, yani msikubali kufungulia hao watu kwa hizo ofisi. Afadhali wakate mlango, tukuwe tunajua ni venye walikata hii mlango wakaiangusha chini, lakini si ati mumekidnapiwa sababu ya kufungua mlango. Hao watu ni wengi na hamjui watatuma nani. So guys, me I'm happy because I know our God is going to fight for Senior Dave, na Senior Dave ataibuka akiwa mshindi. In fact, I'm not worrying sababu najua zao ni nguvu tu za uchawi, lakini Mungu wetu ako na nguvu zote. What do I mean nikisema Mungu ako na nguvu zote? Ako na nguvu ya kila aina. So hizo zingine zote tunaona zikiibuka, wakiibuka na vitambaa za redi, hatushtuki. We believe in God. Ama aje watu wangu? Anyway, nawapenda sana this morning. Keep subscribing, keep sharing, keep liking. Nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.